Ya wanawake duniani. Wanawake oye! Oye!
Upendo hudhihirishwa kwa matendo mazuri kwa mtu mwingine, hasa pale anapopatwa na matatizo na wakati mwingine anapokuwa na furaha. Upendo huu pia hujidhihirisha. Ndivyo walivyofanya wanawake watumishi kutoka katika hospitali ya rufaa ya Mtakatifu Fransisko ngazi ya mkoa. Akizungumza kwa niaba ya wanawake watumishi kutoka hospitalini hapo, muuguzi mkuu wa hospitali hiyo Bi Edna Ngapemba amesema wameungana na wanawake wote duniani kuonyesha upendo kwa wanawake wengine.
Sisi wanawake watumishi wa hospitali ya Mtakatifu ya Rufaa mkoa wa Mtakatifu Fransisko Ifakara tumeungana na wanawake wenzetu katika kusherehekea siku ya mwanamke duniani. Katika kufanya hilo, wakina mama tumeamua kuwatembelea wakina mama wenzetu ambao wanauguza watoto wao katika wodi ya watoto, kuwapelekea zawadi kidogo kwa kuwapa kama motisha na pole kwa ndugu zetu ambao wanauguza watoto wao. Tumepeleka baadhi ya zawadi kidogo kama sabuni za kufulia, midawa ya meno, miswaki, vibao vya kutunzia vifaa vya ambao tunasema ni mafaili ya wagonjwa. Tumewapatia kifaa cha kupimia sukari kwa watoto na kipimiwa joto kwa watoto ambacho kinaitwa thermometer kwa kitaalamu. Tunatoa wito kwa kina mama wenzetu katika jamii yote inayotuzunguka waone umuhimu wa kuja kutibiwa hospitalini kwa wakati. Kama mama mjamzito au mama jinsi ambaye umeshapata ujauzito, uwahi kufika kliniki upate huduma stahiki kliniki mpaka utakapojifungua, na wakina mama wajifungulia hospitali wapate ushauri ambao wanapewa kliniki na madaktari wao na wauguzi wao, ili waweze kukaa na ujauzito kwa miezi 9, wajifungue kwa wakati ambao ni mwafaka. Lakini hata hivi kutokea bahati mbaya mama ajifungua kabla wakati, basi mama anatakiwa afike hospitali mapema, ajifungulie hospitalini ili aweze kupata huduma. Mtoto aliyezaliwa kabla wakati, basi aweze kupata huduma stahiki ili aweze kukua. Vile vile katika jamii tunatoa wito mwingine, wakina mama, sisi kama wakina mama ni wanawake wajibikaji zaidi katika taifa. Tujitahidi kufanya malezi mazuri kwa watoto wetu ili tuweze kujaribu kupunguza mimba za utotoni, kwa sababu mimba za utotoni ni madhara makubwa sana kwa watoto na jamii inayotuzunguka. Watoto wengi wakipata mimba katika hali ya utoto udogo, basi wanapata majanga makubwa katika muda wa uzazi kuliko mama akipata mimba wakati ameshakuwa amepevuka na umri wa kuzaa umefikia. Tunaomba kina mama wazingatie hayo, na vile vile kama hospitali yetu natoa huduma nyingi sana kwa kina mama na wagonjwa wengine wote. Lakini upande wa kina mama sasa kuna kliniki ya kina mama ambayo mnafika mnapimwa, wakina mama mnapata huduma sahihi katika kujifungua hata ujauzito. Kuna upimaji wa saratani ya shingo ya kizazi, kuna upimaji wa saratani ya matiti. Mama unafika unafanyiwa uchunguzi. Uchunguzi huu ni bure kabisa, hauna hata gharama malipo. Ukishagundulika na matatizo, basi unaanza matibabu ya mapema ili usiweze kuingia katika majanga makubwa na kuhatarisha afya zako. Na mama katika hali ya matatizo ya kiafya, basi ujue jamii itapungukiwa watenda kazi.
Naye daktari kiongozi wa idara ya watoto hospitali ya rufaa ya Mtakatifu Fransisko Bwana Rajabu Mrutu hakusita kutoa shukrani zake baada ya kupokea zawadi hizo, ambapo pia amewapongeza wanawake wote kwa kuonyesha matendo ya huruma katika msimu huu.
Kama mkuu wa idara ya watoto na afya ya mtoto, tunashukuru sana wanawake wa Mtakatifu Francis ambao wamekuja kuwakilisha wanawake wote katika siku ya wanawake duniani kwa kutuletea vifaa tiba na kuwasaidia watoto wetu na kwa kutuchangia pia katika vifaa vingine vya kuwasaidia wagonjwa ambao wanaoumwa zaidi.
Siku ya wanawake duniani huadhimishwa kila mwaka mwezi wa tatu tarehe 8, na mwezi wote wa tatu wanawake huendelea kuonyesha na kusambaza upendo kwa wapendwa wao. Kutoka katika hospitali ya rufaa ya Mtakatifu Fransisko ngazi ya mkoa, mimi ni Jacqueline Raphael.
Siku ya wanawake duniani. Wanawake oye! Oye!